Akiko.
Omwana wawe njo rwamugwataga hakumu nebishamwinjo atoroka. Kwani hano rumugwata rwamuyota yochene nyumba yawe.
Mwache ibwivu muko nayo. Mtoto wangu alala mwa hii nyumba. Mukamubanaye. Eri muja mwambwira mbu omwana wani ndio mwamuwine. Omwana olali mu nyumba. Kanja mu nyumba mulere mumbone.
Lerege tumubone.
Lere.
Nanka mulere guri mwajira.
Bo ndakurwajira chikoki yemere nawo kuneti kumwemeza okutina gishamwijo rwamuwine.
Amulerage abone guri rwamugira.
Floris. Floris. Mwana, kwa hali mno. Uko wapi? Kazi moyo mtoto yenye bako wananiambia hapa nje inaweza kuwa ni kweli. Mtoto niliwaza kama lala huko. Mbona haiko? Maraba njo haya hii kabisa. Mshangao hii kabisa. Kama ndielekea wapi? Eh? Njo kizazi gani? Mungu nasomerwa. Mwana ndinamanya ndi nkabalaziremo enyumba. Kuzigeri hali byage alaziremo. Oba.
Lerege
Sasa mumbere obonjo. Ibura rugwehene buno likola ligambini mumbere obonjo. Omwana namulonza.
umulonze duba tumubone.
Oko asamuka. Unavyo ninasomerwa. Atuka ni mshangao hii kabisa, mtoto ananikatisha haya. Huyu mtoto hata nitonyoka leo. Ndamchunga na hii mpanga tu ataona leo. Ndio hivi vyenyewe mtoto ananiletea kabisa. Mshangao hii. Sio mtoto atatuma wananichomea kunyumba hapa. Sawa. Ngoja tu leo ataona leo.
Jambo mzee. Mzee, mbona kusalimia? Macho gani unaniangalia nayo?
Unanisalimia salimia. Ulala wapi?
Ah, kisio gani unaniuliza vile? Unajua na sababu kama mimi ni mtu anafanya mazoezi sana. Mimi natoka ku sport.
Nakwambia ukipima ukanyangisha mguu yako mwa hii nyumba, ndakukata na hii mpanga. Rudia nyuma. Na saa hii kila kitu yako iko mwa hii nyumba yote itatoka nje.
Sasa mzee, mimi nakwambia mimi natoka fanya mazoezi. Hivi vyote vinatoka wapi baba yangu? Hivi vyote vinatoka pia kusema sema nisingie mnyumba. Mimi natoka fanya sport. Ni makosa.
Wewe niko nakushauria siku za kutosha, upendi sikia. Saa hii banatoka hapa mwesenki batafuta lunguze nyumba juu yako. Usiku yote ulala maoperasio zako juu ya bwizi, kisha unalamukia sio natoka ku sport. Sport ya wapi? Na nyumba batafuta ichoma. Ngota niona leo. Na vitu yako yote kila iko mwa hii nyumba vyote inatoka nje. Si pavi ndakukata kichwa utaona nenda kutendea leo. Utaona hii nyumba hautaikanyanga kamo leo, ndio mwisho yako leo leo utaona leo. Utaona leo. Kama ndio nilikuzala. Vitu yako hivi vyote wewe ndio kufia kwenye utakufia. Ndio mwisho yako hivi. Sababu unaniuzi sana. Na hautaonaka dunia itakutoka kabisa. Unaona kama mwalimu naye anafundishaka, lakini mwisho mambo inakuwaka. Asiyefunzwa na baba na mama atafunzwa na dunia. Utasikia kumwili yako.
Na wazo ya kufungula entreprise. Donc nifanye ma business ya kukuwa na tosha bitu huko, mimi nabeba Nord Kivu. Sasa makuta inanikosea kabisa, na nilikuwa na besoin ya 2 millions 800, ungenisaidia kuona natosha bitu huko, mimi nabeba Nord Kivu. Ndio maana dada, ningekuomba unisaidie, dadangu, nisaidie nile unisaidie hata na 1 million niongezee hapo zenye niko nazo.
Rachel, unajua kama mwa entreprise yenye niko natumika makuta ziliibiwamo, eh?
Dada, nisaidie mama, nisaidie niangalie kama nakuwa natosha vitu kule au mimi natosha vitu kumi nabeba kule. Nisaidie na 1 million niangalie kisi ndaongezea kwa zenye niko nazo dada.
Rachel, unajua kama entreprise yenye nilikuwa natumikamo makuta ziliibiwa, eh? Na niko obligée nitafute zile makuta nizirudishe. Vraiment makuta siwazie kama zitakuwa hivyo.
Sawa basi dada.
Nyie mwana sona mama iko wapi?
Alama nalala alisema hata kunywa chai.
Juni.
Sio.
Bwana.
Rachel, j'ai déjà patienté et je suis déjà fatigué. Très fatigué, Rachel.
Ne t'inquiète pas, chérie. On va trouver de l'argent. Donne-moi le temps, s'il te plaît.
Encore l'état. Rachel, de qui tu me prends au juste? Donc pour me donner 570 000 francs, il faut que je t'adore.
Non, chérie, s'il te plaît. S'il te plaît, ne t'inquiète pas. Je vais demander ma sœur de l'argent et je vais t'en donner. Ne t'inquiète pas, s'il te plaît.
Écoute, Rachel, et si elle ne te donne pas, ne reviens plus chez moi.
Non, non. Chérie, ne t'inquiète pas. Calme-toi, s'il te plaît.
Tu peux t'en aller.
Tu veux que je te laisse comme ça?
Tu fais quoi?
Mama, karibu.
Rachel bien. Rachel iko ndani?
Hapana.
Nelson, nilete maji ya kunywa. Okay. Ukamate ile sake banaandika kosa 40 na ile inaandikwa kosa 60 na ile ingine koli banaandika ko chance, ubifunge fasi moya. Okay. Nelson, benzako banatoka kwa masomo?
Hapana mama, tunaona gisi leo banatoka nyuma, habarudi.
Okay.
Mama, nilikuwa naomba uniuzie telefoni njuko wenye ningeanza jifundishia
Telefoni utaanza jifundishia mwani?
vyangu vya masomo.
Sawa, mimi nasikia. Ndakuzia telefoni.
Kweli? Oh. Jambo mamlo. Bien. Ndio. Sana.
Haya Rachel.
Yo dada, ni sawa?
Sawa kidogo mloko wangu.
Pole kwa na kazi.
Mama mchoko sana.
Uko sasa ndio nafika.
Ndi. John anafika shangia hata munyumba.
Okay. Dada, nilikuwa na besoin 570,000 francs. Nisaidie kama utakuwa nayo.
Sasa Rachel, unaanza kia nilomba makuta kila saa, makuta makuta. On dirait kuko zemina kuwekeaka. Kwanza zenye nikupatia juzi, ulizifani?
Dada, si nilikwambia venye nilizifanyisha dada.
Sina makuta. Sisi kwa nakupatia tu makuta kila siku na sionake kazi yenyewe zinafanya.
Jambo mama.
Jambo.
Jambo mama.
Jambo. Mnarudia? Alama iko wapi?
Mama, alama ya tu.
Maana yenyewe mtakuwa tu mnaacha mwenzenu juu ya nini? Okay, mwende ubadilishe manguo. Ah, Rachel. Vraiment sina makuta.
Rachel inaonekana ananipenda sana na mimi simpendi. Sasa dada yake kuna pesa, leo nisitumie Rachel kupata ile makuta. Rachel ni mpumbavu kweli, na nikishazipata atajutia maisha yake.
Tuombe. Tunakushukuru kwa riziki hii ambayo umetupatia, tunasema asante. Bwana uibariki, ubariki na sisi ambayo tutaitumia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bon appétit.
Merci mama.
Rachel, kuko shida?
Jisikii kula.
Okay. Batoto wangu, bon appétit.
Merci mama.
Merci mama.
Mama, ule peke.
Nini?
Mama na mie.
Hivi unaona acha nikupatie. Bon appétit watoto wangu.
Merci. Kama mama wako anakuwaka eh.
Hizi siku na mimi nishamshangaza.
Mukula mwache mdomo. Hey.
Sawa.
Mimi nalomba dada mafuta lakini ananinyima. Nifike nifanye.
Sasa unakia niambia vile juu mimi nikae. Wapo niambia dadako kuna makuta ya mingi wewe.
Ndio dada iko na makuta nyingi. Lakini namlomba na nini?
Sasa iko hivi. Mimi siwezi endelea kuishi na wewe kama hauna makuta. Uende na usinijue.
Chérie, siwezi ishi bila wewe. Niko tayari kufanya kila kitu.
Uko tayari kufanya kila kitu wakati sasa 70,000 francs kushinda kulipa. Ah!
Chérie, wewe ni patiente. Ndayo vya kufanya. Ndakalia vya kufanya.
Kwanza najua nini uko unaendeshwa na dadako wakati kuko njia unaweza fanya na pesa zote zinakuwa kwako.
Ah, unamaanisha nini kusema vile?
Sikia, huwa dadako
What? Ni wewe dadangu?
ndio. Ukishamua makuta zote zitabakia kwa mikono yako, unakuyana unasepa mbali.
Hapana Floris, sio zuwa dadangu.
Acha ujinga Rachel. Ukishawa mtu juu ya franga, hata Mungu hawezi kuandikia dhambi. Sikia, chagula kitu moja, kama dada yako ama mie.
Hapana Floris, nakupenda.
Uwa dadako.